Akili yangu ilikuwa kwenye masuala ya sanaa sana. Yaani
Unaitwa Shehe nani? Yaani jina lako tu maana
jina langu wanalolijua wengi na naweza nikasema Dar es Salaam wengi wanaojua wanajua Kagande, Kagande Boy ambao ndio jina langu la sanaa, lakini jina langu asili naitwa Abdul Nur.
Jina.
Abdul Nur.
Abdul Nur speak.
Aya, twende huko kwenye sanaa yako sasa. Maana mwenyewe umesema hapa connection. Kwa hiyo hebu inadi sanaa yako tuone. Watu wapo, ujue watu wapo wanatafuta vituo vingi vya habari vinatafuta watu wa michezo. Hiyo ni swala ambalo liko wazi kabisa. Yaani kuna redio ambayo inatafuta mtu ambaye atakuwa anaripoti au anatangaza michezo. Kwa hiyo twende na hiyo sanaa yako, Tanzania aweze kuisikia na kuiona pia.
Sasa mnataka kwa sekta gani?
Zote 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 zote
Zote zote.
Eh,
tunazitaka.
Basi ngoja tu.
Iliyoenda mtandaoni sana si ya Kiarabu,
Eywa.
yeah.
na watu wanakuwa wamekusikia kwa kupitia Kiarabu.
Ndio.
Na mimi pia nimekusikia, sijawazaga hata kama nitakuja kuonana na huyo mtu.
Umeona?
Kumbe ndio kwanza nilikuwa sijui hata kama yuko Tanzania.
Nipo Bongo bro.
Ehe.
Eywa, tunakuja sana, piga kidogo, ngoja niwapigie.
Yeah.
مرحبا ومرحبا ومرحبا بكم، تعالوا معي إلى أعظم المباراة، المباراة التي يلتقي سيمبا ويانغا. فهذه نادان لتنزانيا، ناد عظيم في تنزانيا وليس في تنزانيا فقط بل أعظم في أفريقيا، إنها سيمبا ويانغا. فهذه المباراة كلما يلتقي سيمبا ويانغا يكون قتال شديد في تنزانيا. انظروا أعين الناس كلهم ينظرون إلى هذه المباراة، المباراة التي يلتقي أما يجمع بينهما سيمبا ويانغا. يبدأ بالكرة في نص من كليمنت مزيزي، يجري بالكرة، يطلب من يطلب يسمى بالجانب هناك ماكس زنجير يجري بالكرة، ماكس زنجير هذا يسمى مبابي لكونغو، يجري بالكرة، يطلب من يطلب مدحسليا رجل من زنزباري، مدحسليا يجري بالكرة، يطلب من يطلب جيجي ديار حارس المرمى، يطلب من يطلب باكوم زوزوا رجل من ايفري كوست، باكوم زوزوا يجري بالكرة، يجري بالكرة، باكوم زوزوا رجل من ايفري كوست، يطلب من يطلب من محمد حسين، هذا يسمى مشرف اي كابتن محمد حسين يجري بالكرة، يطلب من أخذها مبانزو، مبانزو هذا قصير مثل ميسي، مبانزو يجري بالكرة، أعطى من أعطى ngoma، ngoma هذا لاعب الوسطي يجري بالكرة، يطلب من يطلب في رأسه هناك أبي إستا أي كابومبي، يجري بالكرة كابومبي، يطلب من يطلب سبايدر مان يسمى كامل، هذا حارس المرمى، يطلب أخذها مزيزي، مزيزي يجري أعطى من أعطى دوبي، دوبي يجري أعطى من باكوم باكومي، إنك هادف، إنك ساجد، إنك قاتل، إنك هادف يا باكومي، إنك قاتل مثل مبابي، إنك قاتل مثل دوبي، إنك مزعج، رجل مزعجا جدا جدا جدا، لقد سجلت هدف جميل. انظروا كمال كيفما سقط كأنه يريد أن يموت، كمال ستموت يوما. إن هذا يسمى باكومي رجل من ايفري كوست، إنما أخذ الكرة كأنه مبابي، كأنه كيليان مبابي، يعني أنا أرى مبابي في أعيني. انظروا المشجعون كلهم يفرحون بهدف الذي سجلها يسمى باكوم زوزوا رجل من ايفري كوست. Vitu kama hivyo bro.
Lakini Oshe sijapenda bwana. Kwani mtolee mfano? Kwa mtolee mfano kama Simba kufungwa bwana na Pacome.
Aya.
Kwani kama afungwe yani. Hapo ndugu yangu hapa Tiger Msafi akapiga msa makofi yani Simba kufungwa yani.
Hamna. Hamna,
Bwana.
Au
hamna.
Kuna dabi inakuja jamani, tafadhali.
Dabi inakuja. Bro, tunavyosemea dabi, Simba na Yanga hapa
Wewe ni Yanga eh?
Ah, ndio,
mimi ni mtu ambaye
Ndio Yanga wewe.
yeah,
subiri, subiri. Huwezi kusema mimi ni Yanga, subiri.
Huyu mtangazaji yuko upande mmoja eh?
Kwa sababu gani? Hapana, huyu kazungumza ila mhusika ni mimi, si ndio mlengo?
Okay, haya sawa eh.
Ukweli ni kwamba bro, tusifichane. Tuje kwenye asili, kwenye ile rili ya maisha yenyewe. Ni kwamba hakuna Mtanzania ambaye ana timu Tanzania hii.
Okay.
Hakuna hata mmoja. Huenda tukimuuliza mama yetu kipenzi Samia, atakuwa nayo, huenda asidhihirishe, lakini anayo tu moyoni. Anajua kabisa nampenda Yanga ama Simba. So unaponiuliza kwamba mimi ni timu gani, ukitaka nikudanganye nitakwambia sina. Hapo sasa umeforce nikudanganye, lakini ukweli ni kwamba siri na timu ninayokubali.
Okay.
Lakini tukija kwenye masuala ya soka, Simba na Yanga wote nawakubali sana kwa sababu ni timu ambazo zinawakilisha nchi yetu, ni timu ambazo zinaitangaza nchi yetu mbali sana kwenye mataifa kule. But yeah,
Ikitokea ukaambiwa ubeti tarehe, kameraman, tarehe 16, tarehe
16 baba.
yeah.
16, tarehe 16 ukiambiwa ubeti kwenye hiyo dabi ambayo inayochezwa hapo ya Ngao.
kumpa ndugu yangu, hata ningekuwa mbetiji, yani mimi ni kitu ambacho kubetia Simba na Yanga siwezi nikabeti kwa sababu ni mechi ambayo haitabiriki na haieleweki, kwa sababu wote wanakutana hawa ni miamba, wote wana ubavu. Yaani ukisema huyu ana ubavu na huyu pia ana ubavu, ingawa tukichukua kwamba historia, tukija kihistoria utampa Yanga, Kwa hii miaka mitatu minne hapa, mitatu hii utampa Yanga, lakini ukiwa ni mwanasoka kabisa unajua kabisa Tanzania hii Simba na Yanga hautaweza kubeti kwa sababu hawaeleweki. Unaweza kumpa huyu akachapo. Na lakini pia tujue kwamba pia kuna usajili umeingia, wote wamesajili. Na hatujui wenzetu wako mbali Misri, hatujui vyombo vyao kule vikoje, huenda labda wamechukua vyuma. Lakini pia kumbukeni Yanga kapunguza baadhi ya watu ambao walikuwa ni muhimili wa timu kama mtu Aucho. Kumkosa pale kati, sijui kama kuna mtu anaweza akaja akaziba ile nafasi. Wapo wataweza kuziba. Lakini ujue Aucho pia kuacha kwamba ameziba nafasi, alikuwa ni mtu ambaye ni kaizoea Yanga, ana muda.
Analijua dimba pale kati.
Analijua lile dimba la katikati. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kidogo, na tukimzungumzia ni mtu ambaye kidogo ni kelele. Kwa hiyo kwa Yanga ama Simba tarehe 16, mimi kwa kweli sibeti, ndo kweli. Simpi mtu, nitawaacha kabisa wakauane, mimi nitashangilia kwa aina nyingine.
Upo kwenye mitandao ya kijamii?
Nipo ndio bro.
Na
TikTok napatikana kwa Kagande Boy, lakini pia Facebook na Instagram kote hadi Twitter mpaka Snapchat kote.
TikTok mtu akienda kukitembelea anakutana na vitu vipi hasa? Yaani ile nimefungua page yako naanza kukutana na vipi?
Vitu utaanza kukutana na hizi video zangu. Yaani clip, mimi clip sichanganyi vitu. Sichanganyi habari. Video ambayo nilikuwa nimeichanganya tu ni moja tu ya jamaa wangu hapa. Lakini ngoma zangu nyingi kule ni masuala ya soka, mpira, na imekuwa pia natoa baadhi ya watu ambao wanataka kujua baadhi ya nini alati za mpira, vyombo vya mpira, labda unataka kujua mpira unaitwaje, nafundisha pia kule.
Ushaanza unafundisha huko?
Kuna baadhi ya nikiwaga live watu kutoka Uganda kule wanakuja na nawafundisha watu wanajua mpira, makocha wanaitwaje, vitu vinavyohusika na masuala ya michezo.
Unajitazamia kujiona wapi baada ya miaka miwili mitatu, endapo kama Mwenyezi Mungu atafungua uko mbele sasa?
Bro,
Hizo clip zako ambazo unatangaza mpira ya Kiarabu, huenda media za Uarabuni zikakuona na zikatamani kwamba uwe sasa unautangaza mpira wa Tanzania au mpira wa Afrika kwa lugha ya Kiarabu ili nao waweze kuupata vizuri.
Natamani na wish kweli, yani natamani kweli, yani nije kuwa mtu mwingine, hata kama ikitokea nafasi ni nje na Tanzania, ingawa nilitamani iwe ni ndani ya Tanzania kwenye nchi yangu, nifanye kitu kwenye nchi yangu, lakini ikitokea ni nje ya Tanzania nitaweza kufanya. Pia nimeshatuma maombi kama Azam, nimetuma maombi, nasubiria majibu yao.
Okay.
Ingawa nilikuwa nimeambiwa pia nitume na pale wapi TBC. Almuhimu ni kwamba napambana hivyo, najitahidi sana, ndio hivyo nilikuwa nahangaika kupata kama media kama hizi mimi kidogo na nini hivyo tunapambana hivyo bro.
Mimi hapa sasa nimekupokea na sintaishia hapa tu, nitaendelea na nitaendelea kukualika mara kwa mara ili uendelee kutupa.
Mungu akujalie kabisa. Itakuwa vyema sana.
Na umesema unaanzisha na darasa huko, mimi nitakuwa na kuita hapa ili wewe pia uwe unakuja unatoa toa darasa kidogo tufahamu mpira, hata tuifahamu hata na lugha pia.
Vitu nafundisha safi sana. Itakuwa
Goti inaitwaje, yule kaanguka pale kapigwa chenga kapigwa dogo, mara Mpanzu kampiga tobo Dickson Job pale, tuambie kwamba
sahihi chema. Katangazwa. Mpanzu. Safi sana.
tuambie pale tobo linaitwaje, kapigwaje?
Kama ulisikia hapa nilisema kwamba Mpanzu ni mfupi kama Messi. Yaani mimi waga nikiwaga natangaza napenda kuwapanga.
Au kumbe utamka Messi, maana yake Mpanzu mfupi kama Messi.
Yaani nilisema Mpanzu ni mkorofi kama Messi mguuni. Yaani mtu ambaye anavurugu. Nilimtaja nini Pacome, nikamtaja Mbappe, nikasema mtu ambaye yaani napenda kuwafananisha.
Ukamtaja na Mbappe pia. Mimi nasikia tu uko Mbappe Pacome. Mpanzu Messi, yani sielewi yani.
Nilisema kwamba Pacome, nikasema bana kijana kutokea Ivory Coast. Yaani mimi nakuwa napenda sana nikiwa natangaza mechi kwa Kiarabu, nataja mchezaji alikotoka, lakini pia kama ni mkorofi mkorofi ana vitu mguuni, napenda nimpatie mtu wake kutoka nje. Kama Mzize napenda sana kumpa Dembele, yani mtu ambaye kidogo tafu ingawa ingebidi awe Mbappe, lakini ndio hivyo kashawa hiyo. Lakini pia kina nani huyu Mtale, huyu nani anaitwa ni Mtale mfupi mfupi hivi, na yeye pia mkorofi mkorofi, naye napenda sana kwa sababu ya wachezaji wetu huko, na pia nikimtaja lakini nimpe na mbadala wake kule, lakini nataja alikotoka na namba yake anakocheza katika hivyo, napendaga hivyo nikiwa natangaza.
Una kipi cha kumalizia kumweleza mtazamaji na msikilizaji wa Big Bros juu ya wewe yani?
Mtazamaji wa ndio, asante sana. Nahisi ni watazamaji na wasikilizaji pia waweze kujua kwamba kijana wao Kagande maarufu Kagande Boy kwa jina langu kama Abdunur, ni kijana wao, mtoto wao. Natamani kufika mbali kwa hichi nilicho nacho, japo huenda ni kitu kikawa ni cha akina watu Au lakini natamani kitambulike pia. Itakuwa ni vyema kama nchi yetu itakuwa na watangazaji wa mpira tofauti tofauti. Tushazoea Kiswahili na Kiingereza, lakini tupate pia na lugha tofauti. Kipatikana mwingine asapotiwe. Ni katika hali ya kukuza soka kwenye nchi yetu. Kitokea Azam labda Mungu anajalia, mzee Bakhresa anaamua.